Tumsifu Yesu Kristu. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Catholic Moshi Online TV? Ni matumaini yetu kabisa ubuheri wa afya, na karibu katika historia fupi ya kulifahamu shirika la kazi ya Roho Mtakatifu kutokea hapa Sabuko. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Charles pamoja naye Gabriel. Wote kwa pamoja tutakukaribisha sana kufahamu basi historia fupi na pengine ni kwa namna gani unaweza ukajiunga na shirika hili popote ulipo. Lilianzishwaje? Ilikuwaje? Changamoto zake zilikuwaje? Yote haya utayapata kutokea nyumba hii ya malezi, nyumba mama hapa Sabuko, kupitia TV yako pendwa kabisa ya Catholic Moshi Online TV. Basi pia nitumie nafasi hii nikukumbushe kwamba unaweza ukatupata katika peji nyingine zetu za mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, TikTok, Instagram. Kote huko pita, andika tu kwa Kiswahili kabisa Katoliki Moshi Online TV, utapata kufahamu mengi ambayo yanajiri ndani ya jimbo hili la Moshi, lakini pia hata nje ya jimbo hili Katoliki la Moshi.
Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina ni Padri Jerome Joseph Okama wa shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa Kiingereza tunasema The Apostolic Life Community of Priests in the Opus Spiritus Sancti. Kwa kifupi chake ni LSP/OSS. Mimi ni katibu wa shirika kanda hii ya Afrika na mshauri wa baraza.
Labda tungependa tufahamu Father, sheria na kanuni za shirika zipoje?
Tumetambuliwa rasmi kama shirika la kijimbo, na mojawapo ya kanuni ya kutambuliwa hivyo ni kuwa na katiba inayokubalika kikanisa. Katiba hiyo imefanywa kazi kwa muda mrefu, na kuna mwaka 1993 kulikuweko na General Chapter, mkutano mkuu wa shirika pekee kabisa ulioandaliwa kwa ajili ya kuangalia katiba ya shirika, na ulisimamiwa na askofu mstahivu wa Jimbo Katoliki Moshi, Askofu Amedeus Msarakie. Katiba hiyo ilifanyiwa kazi vizuri na ikaendelea kufanyiwa marekebisho mpaka ilipokubalika na kanisa tarehe 1 Agosti 2012 ndipo ilitambuliwa rasmi na kanisa na tukaanza kuitumia kama chombo cha kutuongoza kishirika. Pili, kuna kanuni zilizoandikwa bylaws, kuna kanuni ambazo hazikuandikwa ambazo ni oro, mapokeo. Basi zote hizo zimeratibishwa na tunazitumia kutuongoza na kutuelekeza kwa wanashirika wote. Nielezee kwa kifupi historia ya shirika hili hadi tokea lilipozaliwa hadi hapa tulipofikia tunapoadhimisha jubilei ya miaka 50. Nianze kwa kusema kwamba katika uzinduzi huo ambao utafanyika mwaka huu tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2023, ni tendo la liturjia ambayo itatufungulia tukio hili kubwa katika shirika na katika kanisa. Tutaanza kwa ibada ya misa takatifu inayoanza saa 4:30, na baadaye katika liturjia hii ya misa takatifu inayoongozwa na Mhashamu Askofu Ludovick Joseph Minde wa Jimbo Katoliki Moshi. Ndani yake, baada ya mahubiri yake, kutakuweko na kusali sala ya mwaka wa jubilei. Kutakuweko na kubariki misalaba ya utume na kukabidhi mapadre wanashirika, na baadaye kutakuweko na maombi. Baada ya sala, baada ya komunyo, kutakuweko na neno la askofu na kutangaza kufunguliwa mwaka wa jubilei na kutangaza kauli mbiu ya mwaka wa jubilei. Kisha tutaimba wimbo wa Opus kama ulivyorekebishwa kwa kuwekewa nota, na baada hapo baraka kuu.
Ibada hii ya misa takatifu ni ibada tunayosoma kwa heshima ya Mungu Roho Mtakatifu. Ni misa ya Pentekoste, ni misa ya Roho Mtakatifu. Mavazi yatakuwa mekundu. Baada ya baraka kuu, tutakuwa na andamo kuelekea eneo la kufungua picha zilizochorwa za mwanzilishi na zile picha za mwanzo alizoziweka mwanzilishi wetu kwa ajili ya kumbukumbu ya karama ya shirika. Na kisha kutakuwa na kupandisha bendera tano kama mkuu wa shirika alivyoelezea katika utangulizi. Na baada hapo tutaelekea katika mlo wa mchana na kinywaji, tukiendelea sasa baada ya ufunguzi huu ama uzinduzi huu kuelekea katika maadhimisho ya kusherehekea jubilei kwa mwaka mzima hadi kilele chake tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka wa 2024. Baada ya kusema hilo, nianze kwa historia fupi nilivyoombwa kuielezea. Ukiwa ni mwanzo wa shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu LCP/OSS, nyumba ya malezi Sabuko, nyumba mama ya shirika Sabuko, makao makuu ya shirika kanda ya Afrika na makao makuu ya shirika kiulimwengu. Shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu LCP/OSS ni shirika ndani ya kanisa Katoliki lenye asili yake huko Ujerumani, ambamo mwanzilishi wake ni Padri Bernard Bendel wa Jimbo Katoliki Limburg, Ujerumani. Padri Bernard Bendel akiwa mwanzilishi wa shirika hili, amekuwa ndiye mwanachama au mwanashirika wa kwanza, akiwa na padri mwingine kwa jina Padri Winfried Traudes, kwa kusali sala yao ya kujiweka wakfu kwa milele kwa Mungu Roho Mtakatifu kwenye kikanisa kidogo huko Ujerumani tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1974. Kikanisa hicho kilijulikana kwa jina Marian Chapel. Huyu Padri Winfried Traudes alipewa daraja takatifu la ushemasi na upadre Jimbo Katoliki Moshi, Tanzania na Askofu Joseph Sipendi. Alipewa daraja hilo kwa lengo la kuhudumia shirika hili jipya ambalo mwanzilishi alipenda kulianzisha kama mojawapo ya mashirika ya kazi ya Roho Mtakatifu, Opus Spiritus Sancti. Kuoteshwa kwa mizizi ya kwanza kwa shirika na mashirika ya kazi ya Roho Mtakatifu Moshi, Tanzania kulikuja kwa mwaliko wa Askofu Joseph Kilasara CSSP wa shirika la Roho Mtakatifu Holy Ghost Fathers, ambaye alikuwa ni askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, Tanzania. Hii ilikuwa ni mwaka 1964 ambamo masista wa kazi ya Roho Mtakatifu HSS walikuwa wa kwanza kuanzishwa na mwanzilishi na wa kwanza kuingia Moshi, Tanzania mwaka 1964. Kwa mwaliko huu uliwezesha pia jamii au mashirika mengine ya Opus Spiritus Sancti yaanzishwe Moshi, Tanzania, likiwemo shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu LCP/OSS, ambao ni wa mwisho kuanzishwa na mwanzilishi na yeye mwenyewe kujisimika ndani ya shirika hili kuwa mwanashirika wa kwanza kabla ya kifo chake tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 1980. Mwanzilishi Padri Bernard Bendel alipata pia mwaliko mwingine wa askofu mwingine nchini Tanzania kwa jina Askofu Adrian Mkoba wa Jimbo Katoliki Morogoro, Tanzania. Kwa mwaliko huu ulioanza kwa kufika kwa masista wa kazi ya Roho Mtakatifu, mwanzo wa kuanzishwa kwa shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu ulidhihirika mwaka 1974 kama nilivyosema juu, tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1974, mwanzilishi Padri Bernard Bendel na Padri Wilfried Traudes walisali sala ya kujiweka wakfu kwa milele kwa Mungu Roho Mtakatifu huko Mammolshain, Ujerumani. Hii ilienda sambamba na kupata waseminari wa kwanza toka Moshi, Tanzania, waliojiunga na shirika ambao walisoma seminari kuu ya Peramiho na kupata mapadre wawili wa kwanza mwezi Disemba 1977.
Wakati huu shirika halina makao yake aina yoyote, halina nyumba ya malezi, na hivi yote haya yalifanyika sehemu kubwa Rauya kwenye makao ya masista wa kazi ya Roho Mtakatifu. Hapa Askofu Joseph Kilasara CSSP, askofu mstahivu wa Jimbo Katoliki Moshi, aliishi na alikuwa msaada mkubwa sana kwa mwanzilishi katika kuanzisha shirika hili la mapadri wa LCP/OSS. Kwa hakika alikuwa mlezi mwema. Kwa kuwapata mapadri wa kwanza mwaka 1977, kazi ya kuanza ujenzi wa makao ya shirika na nyumba ya malezi ilianza eneo la Sabuko, Sanya Juu, Jimbo Katoliki Moshi, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Nyumba ya malezi ilikamilika kiasi na wanamalezi wa kwanza 18 waliingia kuanza malezi tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1980 wakiwa na mapadri watatu, Padri Ezekiel C. Kanje, Padri Henry T. Mushi na Padri Tadei Moria. Maeneo ya jengo yaliyokuwa yamekamilika kwa kiasi kikubwa ni madarasa mawili ambayo moja lilitumika kama jengo la kulala kwa wanamalezi na chumba cha mapumziko ambacho kilitumika kama chumba cha kuadhimishia ibada ya misa na sala. Ujenzi uliendelea hadi kukamilika ambapo majengo yaliweza kulaza watu kufikia 40 wa seminari na mapadri pamoja. Hii ikawa sasa sio tu nyumba ya malezi bali zaidi ikawa ni nyumba ya asili, nyumba mama ya shirika, kwani ndio ya kwanza ya shirika kuwa nayo toka kuanzishwa kwake, na pia ndipo shirika limepata wanashirika wake wa kwanza baada ya mwanzilishi na Padri Wilfrid Traudes. Baada ya mwanzilishi kufika Afrika Tanzania mwaka 1964, alifika pia India mwaka 1969 kwa mwaliko wa Askofu Mkuu Arulappa wa Jimbo Kuu la Hyderabad. Kwa kanda au provinsia ya Afrika, kwa kadiri ilivyoendelea kukua kwa kupata wanashirika, ulifika wakati wa hitaji la kuwa na makao makuu ya shirika kanda, nyumba ya mapadre na ofisi ikitenganishwa na nyumba ya malezi ambayo pia ndiyo nyumba asili, nyumba mama ya shirika. Hivi ujenzi ulifanyika na kuweza kupata nyumba ya mapadri ya kuweza kulala watu 34, ofisi kuu ya shirika kanda na ukumbi wa mikutano na mafungo na ukumbi wa chakula. Tunapoelekea kuzindua mwaka wa jubilei ya miaka 50 ya shirika, ndipo anapoishi na kufanyia kazi mkuu wa shirika kanda na baraza lake. Makao makuu ya shirika kiulimwengu Generalate yako eneo la Soweto, Moshi, Tanzania, ambako anaishi mkuu wa shirika kimataifa Superior General na baraza lake. Kuanzishwa kwa nyumba na ofisi za makao makuu ya shirika kiulimwengu ilikuwa mwaka 1991. Mkuu wa shirika kiulimwengu Superior General ndiye mkuu wa shirika lote duniani ambalo kwa sasa likiadhimisha jubilei ya miaka 50 lina kanda au provinsia mbili ambazo ni kanda au provinsia ya Afrika na kanda au provinsia ya India. Tumeelezea kwamba mwanzilishi alikaribishwa Tanzania mwaka 1964 na shirika la LCP/OSS lilianzishwa mwaka 1974. Hii ni kwa sababu mwanzilishi alianzisha jamii au mashirika matano ya kazi ya Roho Mtakatifu, kila moja likijisimamia lenyewe kikatiba na kimaisha, yakiunganishwa na karama na roho ya mashirika haya ambayo ni ile ya Pasaka na Pentekoste, Easter Pentecost Mystery. Jamii au shirika la kwanza kuingia Tanzania ni masista wa kazi ya Roho Mtakatifu mwaka 1964. Hivyo tunayo mashirika hayo au jamii hizo ifuatavyo. Moja ni masista wa kazi ya Roho Mtakatifu HSS. Mbili ni mapadri wa jimbo wa kazi ya Roho Mtakatifu SIP. Tatu ni shirika la dada wa sekulari wa kazi ya Roho Mtakatifu SIW. Nne ni shirika la utume wa walei wa kazi ya Roho Mtakatifu CSC. Na tano ni shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu ALCP. Mashirika manne HSS, SIP, SIW na ALCP Wanaongozwa kwa katiba iliyokubalika na kanisa, wakati shirika la CAC wana mwongozo wa kuwaongoza, kwani wao wito wao wa msingi ni wa familia au wa ndoa. Mashirika yote matano yanaunganishwa kwa pamoja na katiba ya pamoja ya Federation ambayo iliidhinishwa na Roma. Tunapoadhimisha jubilea ya shirika ya miaka 50 ya uwepo wake, wanashirika wake wameenea kwenye makontinenti ya Amerika, Kanada, Ulaya ambako ni Ujerumani na Italia, Afrika ambayo ni provinsia, India ambayo ni provinsia na Australia. Wanashirika wakiishi katiba, mapokeo, kanuni na miongozo ya Mama Kanisa, LCPO/OSS lilisimikwa rasmi kikanisa kama shirika la kijimbo na Askofu Isaac Amani wa Jimbo Katoliki Moshi, Tanzania, tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2012. Hii ilifanyika Sabuko, nyumba ya asili na nyumba mama na makao makuu ya shirika kanda provinsia ya Afrika. Tunapoadhimisha jubilei hii, tunao wanashirika 120 mapadre na mashemasi kanda ya Afrika na wanashirika 81 mapadre na mashemasi kanda ya India. Tunamshukuru Mungu kwa kulijalia shirika na kanisa maaskofu watatu. Wanashirika waliofariki kanda ya Afrika ni 20 na kanda ya India ni 1. Tunamshukuru Mungu kwa utume wa shirika ndani ya kanisa ulimwenguni kote walikofikia wanashirika, akiwatumia kuwa vyombo vyake wakiongozwa na Roho Mtakatifu, ambako Mungu atakuwa yote katika wote. Amina.
Pengine pia tungependa tufahamu Father, shirika linaangalia vigezo gani ili uweze kupokelewa katika shirika?
Kijana ambaye anaomba kujiunga na shirika letu la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu anapaswa awe amemaliza kidato cha 6 au kwenda juu, yaani amepata diploma ama degree. Kijana huyo anapoingia akiwa amemaliza kidato cha 6, kimsingi anakubalika awe na division 1 ama division 2. Akishaingia akiwa amekwenda huko juu amepata diploma na degree, basi hivyo vinatosheleza kumpokea katika nyumba yetu ya malezi. Anaingia katika nyumba ya malezi kwa mwaka wa kwanza. Kabla ya kuingia kwa mwaka wa kwanza, kuna mambo yanayoangaliwa ya msingi na mkurugenzi wa miito. Je, kijana huyu ni Mkatoliki? Amepokea sakramenti zote za msingi? Yuko huru? Usikute tayari amesha anja huko kwenye maisha ya ndoa. Pia mkurugenzi wa miito lazima apokee ripoti zote zinazomhusu yeye kutoka shuleni kote alikosoma na kutoka kwa paroko wake wa parokia yake ya kuzaliwa. Kigezo cha umri kinaangaliwa kwa msingi, kwa maana kwamba kadiri ya elimu yetu ya taifa la Tanzania, kwa kijana aliyemaliza form 6 na chuo sasa hivi hazidi miaka 30. Kwa hiyo basi walao 30 kushuka chini, miaka 25, 24, 20, hapo unakuta ameshamaliza vyote hivi, basi anaweza akapokelewa katika mwaka wa malezi ya kwanza. Anapoingia katika mwaka wa malezi wa kwanza kwenye nyumba hii ya malezi Sabuko, anakaa mwaka mmoja. Hapa anapata majiundo ya msingi kabisa, ambapo anaelekezwa namna ya kusali sala za jumuiya, namna ya kusali sala za binafsi na kufanya tafakari za kiroho. Anafundishwa na kuelekezwa mambo yote ya liturujia na ibada mbalimbali. Anaelekezwa katika maisha ya jumuiya, maisha ya kufanya kazi kwa pamoja, na pia maisha ya michezo na yale yote yanayohusikana na maisha ya jumuiya kwa pamoja, wakifanya kazi kwa kushirikiana na kuonyana na kuelekezana kindugu. Akimaliza mwaka wa kwanza wa malezi Sabuko, anakwenda mwaka wa pili Molangi.
Huyo ni iwapo ni kijana aliyepokelewa shirikani akiwa ameshamaliza masomo ya falsafa, ametoka shirika lingine. Lakini iwapo ni wale wa form 6 moja kwa moja ama aliotoka chuo kikuu wenye diploma na degree, akimaliza mwaka wa kwanza wa malezi anakwenda sasa masomo ya falsafa miaka mitatu ilivyo kwa sasa hivi, miaka mitatu chuo kikuu cha Jordan kule Morogoro. Atakuwa anakaa kwenye nyumba yetu ya malezi ya Holy Spirit Formation House Morogoro. Anakwenda kusoma masomo kwenye chuo cha Jordan na kurudi kukaa na wenzake nyumba ya malezi ya Holy Spirit Formation House Morogoro. Pale atakaa miaka mitatu ya falsafa. Akimaliza miaka mitatu ya falsafa, ataalikwa sasa aende mwaka mmoja wa malezi wa pili kule Molangi. Huu unaitwa ni mwaka wa kikanisa ama ni canonical year, novitiate. Hapa anakaa mwaka mzima akijifunza maisha ya kishirika zaidi, akisoma katiba ya shirika na kuielewa, akijaribu kuyang'amua mapokeo ya shirika yaliyoandikwa na ambayo hayakuandikwa, akielekezwa na walezi wake, na aweze kufikia mahali pa kusema kwamba ndiyo ninapenda sasa kuendelea kuwa mwanashirika na kuwa misionari padri katika shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu. Hapo akimaliza mwaka mzima na akishatoa ukubali wake na walezi na shirika likamkubali, ataweka ahadi za kwanza kwa shirika na mkataba wake wa kwanza wa muda na shirika kwa miaka mitatu. Anapopokelewa, anapoweka ahadi zake, anakabidhiwa katiba ya shirika iweze kumuongoza, iweze kumwelekeza katika safari yake. Sasa anapotumwa kwenda kusoma somo la theolojia kule Morogoro tena, anarudi kwenye chuo chetu, nyumba yetu ya malezi Holy Spirit Formation House. Kule ataanza masomo ya theolojia kwa miaka 4. Ni chuo kikuu cha Morogoro Jordan, Jordan University. Atasoma miaka 4 theolojia. Akimaliza hiyo miaka 4 ya theolojia na walezi wote wakampitisha vyema na yeye akakubali, akajikubali, basi na shirika likamkubali, atapokewa, atakwenda kwenye mwaka wa kichungaji. Mwaka wa kichungaji shirika linamtuma mahali ambapo linaona inafaa afanye uchungaji wake, na zaidi tunamtuma kwenye maparokia ambamo mapadri wetu wanafanya utume, ama kwenye senta zetu ambazo mapadri wanafanya utume. Akimaliza mwaka mmoja wa kichungaji, basi na akipitishwa vizuri, basi anapewa daraja takatifu la ushemasi, na baada ya daraja takatifu la ushemasi anakaa miezi 6 ya uchungaji kama shemasi. Baada hapo anaingia kwenye daraja takatifu la upadre.
Asante sana Father. Na pengine tunaona baadhi ya identity ambazo zinatambulisha shirika. Pengine identity katika shirika la kazi ya Roho Mtakatifu ipoje kwa ufupi tu?
Shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu kuhusu identity ama utambulisho wa nje, mwanzilishi wetu Padri Bernard Bendel alipokuwa anaanzisha hili shirika, ni mojawapo ya maswali ambayo wale watangulizi wetu mapadri wa kwanza walimuuliza. Walimuuliza, je, tunaona wa Benediktini wanavaa hivi, Holy Ghost wanavaa chingulum na kanzu za ajabu, Wasalvatorian nao, na je sisi tutakuwa na alama ipi ya nje? Founder aliwajibu akawaambia, mwanzilishi akawaambia, hatuhitaji hilo, maisha yenu ni muhimu. Nyie nendeni ulimwenguni, kwa kadiri mnavyoishi watu watawatambua mlivyo na nyinyi ni akina nani. Akasema, iwapo mnataka kuvaa kwa na utambulisho wa nje, vaeni kama mimi ninavyovaa. Angalieni picha yake anavyovaa. Amevaa shati la kola nyeupe Na mnaona amevaa kifulana kidogo kinachokava shati lake jeusi. Hiyo mimi ninaita, mimi binafsi kwa nafsi yangu naita ni Roman collar ya kanisa la Ujerumani ambalo limechukuliwa sana na wimbi Luteri, tukielewa kwamba nchi ya Ujerumani kwa asili yake ni nchi ya Kiluteri, na hivi kanisa Katoliki nchini Ujerumani kwa sana element za kanisa la Kiluteri.
Pengine baba, tungependa pia tufahamu, tunaona kauli mbiu tofauti tofauti katika shirika. Katika shirika la kazi ya Roho Mtakatifu, kauli mbiu yetu ni ipi baba?
Kauli mbiu yetu ya shirika kwa mwaka huu wa Jubilei, niseme hasa nisikiliza Roho Mtakatifu kila wakati. Listen to the Holy Spirit. Sikiliza Roho Mtakatifu kila wakati, na kila wakati sikiliza Roho Mtakatifu. Basi tuendelee kumwomba Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndiye chanzo cha asili yetu kwa uvuvio wake na uvuvio wa mwanzilishi wetu. Basi tunapomsikiliza tunaweza kufanya utume wetu unaweza kuonekana na kuzaa matunda.
Wanasema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Ni takribani sasa tunaelekea miaka 50 ya shirika. Shirika kama shirika linajivunia kipi kuelekea miaka 50 hii sasa ya Jubilei?
Kuhusu mambo ya kujivunia, tuseme ni mafanikio, labda nitaje machache. Kwanza kabisa, pale mwanzoni tulipokuwa tunaanza shirika, mwanzilishi anaanzisha shirika, idadi haikuwa nyepesi na rahisi hivyo. Tunaona kwamba waliojiunga walikuwa waseminari wawili, baadaye wakafuata wawili na baadaye mmoja. Na hao ndio waliokuwa wa kwanza, mapadri wanne na shemasi mmoja. Wakati anapofariki mwanzilishi mwaka 1980 mwezi Januari, hawa ndio walikuwa sasa ndio nguzo yetu, wakiwa ni mapadri wanne wa Afrika na shemasi mmoja. Labda niwataje kwa majina. Ni Padri Ezekiel C. Kanje nilivyomtaja kwenye historia, Padri Henry Timushi, Padri Tadei Moria na Padri Rafael Kigunga. Huyu Padri Rafael Kigunga nimemtaja wa nne kwa sababu alikuwa yeye ni mwanashirika, lakini mpaka anapofariki hakuwa tena huku shirikani, alikuwa kule jimbo la Morogoro, ambako nilivyosema kwenye historia pia askofu wa jimbo Katoliki Morogoro alimkaribisha founder kwenda kufanya kazi Morogoro. Na padri wa nne ni Padri Tadei Moria, na shemasi aliyekuwa shemasi wakati huo alikuwa Shemasi Focus Amandus Masawe. Sasa nikisema kuhusu wanachama, tunamshukuru Mungu kwa idadi ya wanachama tulio nao hadi sasa. Sasa hivi shirika kiulimwengu kwa provinsi hizi mbili tunao mapadri na mashemasi 201, na tunao wale wanachama wa muda walioweka ahadi za muda na mkataba wa muda 58. Jambo la tatu, nilivyosema kwenye historia, tulivyoanzisha shirika hatukuwa na mahali, hatukuwa na eneo letu, hatukuwa na ofisi, hatukuwa na nyumba. Lakini sasa hivi tuna nyumba za malezi, tunayo makao makuu ya shirika kiulimwengu, tunayo makao makuu ya kanda Afrika, hata kule India wanayo makao makuu ya kanda India. Nirudi nyuma kidogo. Nilivyosema kwamba hatukuwa na eneo, nilielezea kwamba tulianzia kulelewa kule kwa masista kule Rauya. Hili ni jambo ambalo halikueleweka sana katika jamii na katika kanisa. Tulikutana na vikwazo vingi.
vya kuona kana kwamba mnatoka wapi kwenda kulelewa na wanawake. Lakini basi tunamshukuru Mungu, kadiri tulivyoendelea kukua na kujenga makao yetu ya malezi Sabuko, basi kanisa lilituelewa na wakatutambua, jamii ilituelewa na ikatutambua, na ndivyo tulivyoendelea kukua mpaka leo. Tunamshukuru Mungu. Niendelee bado kwamba tunamshukuru Mungu kwamba katika upande wa nyumba za malezi tumeweza kutenganisha nyumba za malezi. Nyumba ya malezi ya kwanza Sabuko, nyumba ya malezi ya pili kule Molangi, na nyumba ya majiundo kwa elimu ya falsafa na teolojia kule Morogoro. Kule India wana nyumba za malezi Mysore, wana nyumba ya malezi Pulpally Kerala, wana nyumba ya malezi Eluru, wana nyumba ya malezi Pune. Zote hizi zinamwezesha mseminari aweze kupitia hatua kwa hatua katika malezi ili aweze kukomaa na aweze kuwa na ukomavu mpaka afikie madaraja ya ushemasi na upadrisho. Lingine, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya kututambua kwa namna ya pekee kabisa kikanisa. Kanisa likiwa na uchanga wake kabisa, hata hatujatambuliwa kama shirika la kijimbo, tumeweza kupata maaskofu watatu. Tunaye Askofu Ludovick Joseph Minde aliyeanza kuwa askofu wa jimbo Katoliki Kahama mwaka 2001 na baadaye amehamishwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki Moshi ambaye ndiye askofu wetu wa sasa. Pili, tuna Askofu Joseph Roman Mlola wa jimbo Katoliki Kigoma, na tatu tuna Askofu Beatus Christian Urasa wa jimbo Katoliki Sumbawanga. Tunazo senta mbalimbali na hivi shirika limepanuka na kukua, imebidi tuanzishe senta ambamo ndani yake kwenye hii senta tuna miradi midogo midogo inayowezesha shirika kukua na kujikimu katika maisha yake na wanachama wake. Senta ya kwanza kabisa ni hii ya Mama Sabuko, ambamo tuna parokia ya Sabuko, tuna nyumba ya malezi Sabuko, tuna makao makuu ya shirika kanda Sabuko, na tuna eneo la shamba ambalo tunalitumia kwa ajili ya kuzalisha vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kusaidia shirika hapa na pale. Tunayo senta kule Ngare Nairobi ambapo shirika limepata ekari 100 ambazo zimetenganishwa katika hati 5 tofauti. Kuna eneo la maisha ya kiroho ambapo kuna parokia na miradi mbalimbali ya kishirika. Kuna eneo la kituo cha afya kwa ajili ya afya ya jamii, na tuna eneo kwa ajili ya elimu ya shule. Tuna shule ya msingi ya nursery, chekechea na primary. Na eneo lingine pale ni la kwa ajili ya kilimo na kuboresha miradi mingine. Tunayo senta kule Bomang'ombe ambayo tumejenga nyumba ya mapadre. Mapadre hawataki kusikia kuzeeka, kwa hiyo hatuiti ni nyumba ya wazee, tunaita nyumba ya mapadre, lakini imejengwa purposely kwa sababu kabisa mapadri basi wakiwa wamechoka wanaweza kwenda pale wakapumzika. Basi hiyo ni nyumba ya mapadri wa shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu. Inaitwa St. John Apostles House, Priest House Bomang'ombe. Na pia kuna kituo cha shule ambacho ni St. Joseph VTC Vocation Training Center, ambayo tunahudumia wanafunzi zaidi ya 200 sasa, ambao wanakuja kwenye fani mbalimbali za ufundi mekanika na RCH na mambo ya secretarial course na kadhalika. Tuna kituo kule Mlandizi. Senta hii ina spiritual center, ni senta ya kiroho na utamadunisho. Watu wanakwenda pale kwa ajili ya mafungo na kusali binafsi ama kwa makundi. Alafu pia kuna kituo cha afya kwa ajili ya huduma za afya kwa jamii.
Na tunafikiria huko baadaye kama tutajaliwa kuendeleza zoezi la elimu kama shule ya msingi na sekondari kama itawezekana na kama itafaa kadiri ya shirika litakavyoona alama za nyakati huko mbele. Lakini ni eneo kubwa ambalo lina hati 11, na basi tunamshukuru Mungu kwa eneo hili ambalo limeingia katika mipango miji ya mji mdogo wa Mlandizi. Tunamshukuru Mungu tunalitumia vizuri. Kuna eneo la Usa River, Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Mpaka sasa hivi shirika linafikiria bado kuwa ni kituo cha vijana. Wazo hilo halijabadilika, lakini inavyoonekana yawezekana likabadilika, lakini mpaka sasa hivi linabaki hapo kwamba ni kituo cha vijana. Tunaendelea na wazo hilo tuweze kuona huko mbeleni basi alama za nyakati zinatuambia nini, tuweze kutumia vizuri zaidi kituo kile cha Usa River. Na mwisho niseme kwamba shirika limejikita katika utume wa elimu kwa watoto, kwa vijana, kwa wazee. Na ndio manake tuna shule hizi za msingi na shule za sekondari na chuo kile cha ufundi cha St. Joseph. Tuna shule za chekechea hapa Sabuko, tuna shule ya chekechea kule Ngare Nairobi, tuna shule ya chekechea Lekrimuni huko eneo la Masaini, alafu tuna shule ya chekechea huko Molangi. Tuna shule ya chekechea Soweto. Tuna shule ya msingi Lekrimuni, tuna shule ya msingi Lekrimuni, tuna shule ya msingi Ngare Nairobi, tuna shule ya msingi kule Soweto, na tuna shule za sekondari Kilasara hapa eneo la Karanzi Sanyajuu. Tuna shule ya sekondari kule Soweto Bendel Memorial Sekondari, na shule ya sekondari kule Same, Jimbo Katoliki Same, inaitwa Joyland Girls Secondary School. Basi hizo zote zinatuonyesha kwamba tunatoa huduma hii kwa elimu. Watu wakipata elimu watakombolewa katika imani, watakomboleka katika maisha yao ya kiujumla ya mwili na roho. Shirika pia limejikita katika huduma ya afya. Tunayo kituo cha afya cha Ashengai kilichoko hapa karibu kabisa, ambapo kuna huduma zote za OPD na makulazwa. Tuna theater, nyumba ya upasuaji kubwa kabisa. Ni theater yenye vyumba viwili vya upasuaji ambazo upasuaji aina mbili zinaweza zikachukuliwa kwa wakati mmoja. Tuna maabara kubwa na tuna nyumba ya kuweka maiti, yani mortuary. Tuna kitengo cha mama na mtoto katika kila kituo chetu cha afya. Kituo cha pili ni kule Ngare Nairobi, nacho kiko hivyo hivyo kama Ashengai. Na kituo cha tatu kiko kule Mlandizi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Basi huko ndiko wanako hudumia masista pamoja na mapadri wetu. Basi nirudi katika changamoto ulizoniuliza. Ni kweli kwamba nilivyosema, changamoto ya kwanza ni ile ya kutokueleweka, kama nilivyosema hapo mwanzoni. Tulipokuwa wachanga kabisa, hatuna eneo, hatuna mahali, hatukueleweka kwenda kulelewa kule Rabuya. Lakini ilibidi iweze. Kwa kawaida mwanzilishi, mara nyingi waanzilishi wa mashirika hawaeleweki katika karama zao pia na kuanzisha mashirika. Lakini basi Mungu Roho Mtakatifu anawaangazia na wanatia nguvu na kuwaelekeza, na baadaye ufumbuzi unatokea na mambo yanakwenda vizuri. Ndivyo ilivyokuwa kwetu sisi ambayo hatukueleweka. Tuliweza kupata eneo tukajenga na tukakua na tukaweza kutenganisha nyumba za malezi pamoja na ofisi na makao ya shirika. Basi mpaka leo tunamshukuru Mungu tunavyoona kupanuka kwake huko. Changamoto ya pili ni uchache wa mapadri ama wanashirika. Uchache huu ni ule ambao tunavyosikia kwenye maandiko matakatifu kila wakati. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wengi katika shamba lake. Ukweli ni kwamba ni uchache ambao tutau experience ama tutaendelea kuusikia kila wakati. Hakuna hata siku moja, hata ukiodeni, hata ukipadrisha 100 watatosheleza. Na uchache huu tumeendelea kuuona tokea mwanzo kabisa, walipopadrishwa wale wawili, wakafika wanne, wakafika watano, tukaendelea mpaka tukafika hiyo namba. Lakini ukiangalia hiyo namba pia waliokwisha tutangulia wako 20 kanda ya Afrika peke yao. Lakini ukiangalia tunaopata daraja la ushemasi na upadrisho, basi wanakuwa wachache pia. Tunaendelea kumwomba Mungu aweze kuendelea kutujalia mito. Ajapokuwa nimesema kwamba tumepokea miito mingi, tumepokea walioomba shirikani wengi, lakini basi wanakwenda, wengine wanaishia njiani wanaondoka, wengine wanaishia njiani wanaambiwa hapana, anaelekezwa mahali pake penye wito wake, basi tunakwenda hivyo. Changamoto nyingine ni ile ya kukosa nyumba ya malezi kama nilivyosema hapo mwanzoni. Hatukuwa na nyumba hizo za malezi, lakini ilibidi pia basi tukazane na tujifunge kidete mpaka tukaweza kupata nyumba ya malezi na tukapata nyumba za malezi. Changamoto nyingine ambayo mara nyingi inazungumziwa, lakini basi mara nyingine haieleweki kwa sababu unaambiwa una nadhiri ya ufukara, ni mambo ya fedha. Lakini shirika kama shirika, sisemi mwanachama kama mwanachama, shirika kama shirika, ili liweze kujisalimisha na liweze kukua na liweze kutegemeza wanachama wake katika afya, katika maisha, katika malezi, katika elimu, linahitaji fedha, linahitaji miradi. Hiyo imekuwa ni changamoto, na ndio manake mpaka sasa hivi shirika linakazana kujikwamua katika hilo. Halitakuwa jepesi kulimalizia, lakini litaendelea hatua kwa hatua hivyo taratibu kila mwaka kuendelea kukua na kuimarisha miradi yetu ili iweze kutegemeza shirika katika misingi yake hapa. Kwa sababu shirika linategemea pia misaada mingi ya wafadhili kutoka nje. Na hivi basi tunatakiwa tujitegemeze, tuhakikishe tuna miradi ya kujitegemea. Changamoto nyingine ni afya za wanashirika. Ni kweli kwamba tunapopata mapadri wapya wanatumwa kwenye utume maeneo mbalimbali. Huko wanakumbana na changamoto hizi za afya za kuugua kidogo kidogo na hata kuugua kikubwa, ambapo analazwa kwenye mahospitalini na kuwa na magonjwa ambayo basi ni endelevu yenye kuleta madhara makubwa kwa miili yao. Tunachoomba ni kwamba basi tunaendelea kujifunza sisi wenyewe na kufundishana sisi wanashirika tuweze kujitunza katika afya zetu na tuweze pia kufuata yale matibabu stahiki yanayotakiwa ili tuweze kupata tiba nzuri na tuweze kusimama vizuri katika afya yetu. Changamoto nyingine ni ile ambayo mapadri katika uchache wao tunashindwa kuelewa kwamba shirika linapanuka. Shirika linapopanuka, na kwa kupanuka kwake Tumepata viongozi ambao wameweza kuratibisha shirika likafikia hapa tulipofika. Na hivi tukiendeleza kujitahidi kuwa wasikivu kwa shirika, kuwa wasikivu kwa kanisa, shirika litaendelea kukomaa, litaendelea kuzaa matunda. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili wanashirika na sisi wote tuweze kumsikiliza huyu Roho Mtakatifu ambaye tumesema kwamba kauli yetu mbiu iwe ni sikiliza Roho Mtakatifu kila wakati, na kila wakati sikiliza Roho Mtakatifu, ili aendelee kututumia, tuendelee kuwa vyombo bora na hodari katika utume wetu popote tunapotumwa na shirika na kanisa. Asante.
Basi hayo ndio machache ambayo tumepata kusikia kutoka katika shirika la kazi ya Roho Mtakatifu, na tumepata historia nzuri sana kutoka kwa baba hapa. Basi nikusihi sana, endelea kuwa karibu na Katoliki Moshi Online TV kwa ajili ya mengi mengi ya kukuinjilisha, lakini pia kukujengea uelewa tofauti tofauti katika kanisa. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Charles pamoja na Gabriel. Mpaka wakati mwingine tena, kwa sasa kwa heri.